Mkuu wa wilaya yupo, mawaziri mpo, wakurugenzi wapo, dhahabu ipo, wachimbaji wapo, soko hamjalianzisha. Maana yake nini? Chunya oye! Sasa ninataka katika mwendo huo huo wa kuhakikisha mambo mnayatimiza ndani ya siku 7 hili soko liwe limeshafunguliwa. Kama mkuu wa mkoa wa Geita amefungua, sioni sababu kwa nini wakuu wa mikoa wengine ambako madini mbalimbali yanazalishwa wamekaa kimya. Wanasubiri nini? Mpaka malaika Gabrieli aje? Nimeshatoa maelekezo ni kutimiza. Sasa jana mkuu wa mkoa nimekusifia. Hili kwenye soko hili itakuwa ni kijaribu lako kubwa sana kwa shetani. Ninalisema kwa dhati, ninajua wako wakuu wa mikoa wengine wananisikiliza. Hawataki kufanya kazi. Sheria imeshapitishwa na bunge. Sheria ya madini ipo. Kama mkuu wa mkoa wa Geita ameweza, wakuu wa mikoa wengine mnasubiri nini? Chukua hata gari la mkuu wa mkoa liweke mle, liwe ndiyo sehemu ya dhahabu, uzeni humo, leteni polisi mnao. Simamia pale, peleka, au kama ni kwenye benki fanyeni hivyo. Watu wetu hawataki kuamua. Tunatoa mateso kwa wananchi hawa. Tatizo la maji hapa lipo. Tatizo la maji lipo. Na Chunya ninaifahamu. Kumalizika mradi jana hauna maana kama maji hawayapati hawa watu. Hata kama ungemalizika wiki iliyopita, hata kama ungemalizika miaka 5 iliyopita, wananchi wa Chunya wanatoka kuyaona maji yakidondoka. Sasa waziri wa maji umenisikia. Umeeleza kuna mradi unaotokana na mkopo wa India. Wakati tukisubiri huo mradi, nataka hayo maji mliyoyafikisha jana ya mradi, inawezekana mliyaplani kidogo, mungeplani maji yafike badala ya kutengeneza kule maji wao wanayasikia tu kule. Hakikisha na wataalamu wako maji yateremke hapa Chunya. Wekeni hela za emergency kwa ajili ya kukarabati hiyo miundombinu ili maji ya kutosha yafike kwa wananchi hawa. Idadi ya wananchi wa Chunya wanaongezeka, na ni kweli wanaongezeka wilaya hii, na wilaya hii ni ya zamani, ni miongoni mwa wilaya za zamani katika nchi hii. Ina miaka 77 hii wilaya. Sasa haiwezekani tukawa na wilaya ya miaka 77. Wilaya za nyuma zinazokuja hospitali zao za wilaya zikienda unakuta kila kitu kipo. Leo mzee wa wilaya mambo hayajabadilika. Hata kule Makongorosi, najua Makongorosi ni mji mkubwa, na nimepanga hii barabara ikikamilika nitakwenda kufungulia huko huko Makongorosi. Ninajua mawaziri mko hapa kwenye kile kituo cha afya cha Makongorosi ambacho wananchi wameanza kujitolea, wameonyesha juhudi zao, pamoja na hospitali ya hapa wilayani. Hospitali ya wilaya ya hapa tutaiongezea milioni 200. Na kituo cha afya cha Makongorosi nacho nitakiongezea milioni 200. Ili siku nitakapokuwa nafungua barabara kile kituo nikikute kimekamilika.
Naipongeza sana mahakama kwa kusimamia hili. Napongeza sana mahakama kwa sababu mahakama isingesimama imara, huyu mtu angehukumiwa na asingepotea. Lakini navipongeza sana vyombo vya dola ambavyo alihukumiwa huyu, lakini bado vikamtafuta tarehe 4 Aprili 2018 vikampata. Asingekuwa amepatikana, maagizo yangu ya leo yalikuwa tofauti sana. Nimewatuma watu wangu wamemuona, nikasema wampigie na picha, nimeletewa, anatumikia kifungo cha maisha. Kwa hiyo kwa huyu hakimu mkazi jina lake lipendekezwe kule kwa taratibu za mahakama, zipelekwe jina kwa jaji mkuu, watakaopendekezwa kuwa majaji, na huyu mtu aule ujaji kama qualification zake zote zitakuwa sawa. Kwa huyu mtoto ambaye nimelihifadhi jina lake, uongozi wa mkoa mumpeleke hospitali kwa gharama za serikali, kwa sababu sasa hivi huyo mtoto ana miaka 9 na hali yake sio nzuri. Akapelekwe kwa madaktari akachunguzwe, kwa sababu choo kinatoka tu mfululizo na ana miaka 9. Serikali isimamie matibabu yake, na mtoto huyo kama hajaenda shule aanze pia kwenda shule. Hili mlibebe uongozi wa mkoa. Mzee Kandoro alitimiza wajibu wake na Mungu amrehemu sana kule alikotangulia mbele ya haki.